Ili taarifa zake ziweze kupatikana, kwa sababu kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, kila mmoja anapaswa ajulikane alipo ili tuweze kujua idadi ya watu kwa makundi yao, kuwezesha serikali kuweka mipango ya huduma na maendeleo. Zoezi la sensa linaenda kuchukua pia taarifa za huduma za jamii ambazo ziko kwenye maeneo. Kwa hivyo tukishajua mtawanyiko wa watu, makundi ya watu kwa umri wao, basi itakuwa rahisi kwa serikali kuweza kuweka mipango ya huduma mbalimbali, lakini pia na kuweka mipango ya maendeleo ili kila mwananchi aweze kunufaika.
Kuna swali ambalo tumekuwa tukiulizwa sana hapa kwamba ikitokea kwamba zoezi la kuhesabika kesho limefanyika, ikatokea kwamba kuna mtu labda hajahesabika, sasa sijajua yeye alikuwa wapi mpaka asihesabiki. Mbali na siku ya kesho tu zoezi la kuhesabika hiyo tarehe 25, tofauti na siku ya kesho.
Asante ndugu mtangazaji. Kimsingi zoezi la sensa halifanyiki kwa siku moja. Tarehe 23, usiku wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23 ni siku ya mwanzo ya kuanza zoezi la kuhesabu watu. Baada ya siku ile kutakuwa na siku 6 mbele za kumalizia kuhesabu watu. Kwa hivyo makarani watapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwa sababu kwa kawaida inawezekana asiwakute watu wote katika kaya hiyo siku ya tarehe 23. Kwa hivyo hizo siku 6 zimewekwa makuweza kumfikia kila mtu aweze kuhesabiwa, na lazima mtu ahesabiwe mara moja tu. Ndio maana pia kumewekwa hayo maeneo ya kuhesabia watu, na makarani wanapita kukagua mipaka ili kusiwe na mwingiliano. Ikatokea labda karani mmoja akaingia kwenye eneo la mtu mwingine na akawahesabu watu zaidi ya mara moja.
Sawa. Sasa kwa mfano kama kwenye kipindi chetu hiki cha Zinduka tunafanya mambo yetu, na kesho tarehe 22 inshallah tutakuwa 23 kumradhi, tutakuwepo pia hapa hapa.
23 kesho.
Je, mtakuja hapa kwenye taasisi ama hesabu yetu itakuwaje? Maana hilo swali, lakini pia najua wananchi nao wanaweza kuuliza hivyo hivyo. Tupe jibu hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Utaratibu wa kuhesabu watu ni kwamba watu watahesabiwa kwa kuangalia wale waliolala katika kaya husika usiku wa kuamkia siku ya sensa. Lakini kuna watu ambao wanakuwa kwenye majukumu ya kikazi ambao wamelazimika kuwepo kazini usiku huo, kwa hiyo hawakulala katika kaya zao. Ila hao sasa taarifa zao zitachukuliwa kwenye kaya zao.
Aha.
Lakini pia kuna utaratibu, kuna ya binafsi. Kuna watu wapo kwenye kaya zinaitwa za jumuiya. Kwa mfano, kuna watu wapo kwenye watakuwepo huo usiku wa kuamkia kesho, watakuwa wako hospitalini wamelazwa mathalan. Lakini kuna watu watakuwa wamejikuta wako, kwa mfano mtu yuko gerezani amefungwa za jumuiya. Kwa hiyo hakuna mtu ataachwa. Kwa hiyo wewe ambaye utakuwa kwenye majukumu ya kikazi, maanake ni kwamba ulipaswa kuwa kwenye kaya yako, lakini kutokana na majukumu yako umelazimika kuwepo kazini. Kwa hiyo taarifa zako zitachukuliwa kule kwenye kaya yako.
Hii ya sensa ya watu na makazi kuweza kuhesabiwa.
Tumevutiwa kuja kutoa hamasa hii kwa watu kuhesabiwa kama vile tulivyosema. Unapokuwa na idadi ya watu kuanzia kwenye kaya, kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kwenye kata, inakuwa ni rahisi kuwa na mipango inayokidhi mahitaji halisi ya jamii katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, labda kijiji kina watu roughly, tunaweza kusema labda kijiji kina watu 10 au tuseme 1000. Lakini wewe hujui ukapeleka mahitaji kwa watu 500. Ina maana kutakuwa na upungufu wa mahitaji. Kwa hiyo ni vyema tukawahamasisha wenzetu ili wajue umuhimu wa kuhesabiwa, ili tunapodai serikali, tunapodai huduma ya serikali kwenye eneo husika, tuwe tumefanya wajibu kwamba serikali inajua hakika kwamba hapa pana watu.
Kuelekea zoezi zima la sensa ya watu na makazi 2022.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Mwitikio ni uko, mwitikio chanya, mwitikio ni mkubwa, wananchi wameelewa na wamehamasika kwamba watajitokeza, hakuna atakayeachwa, hakuna atakayefichwa, kwamba wakati makarani wa sensa wakipita, pia wameonyesha kwamba watatoa ushirikiano kwa makarani wa sensa kuhusiana na ile dodoso ambalo makarani watakuwa wakiwahoji, wameelimishwa. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, hakuna mwitikio ambao unatia mashaka. Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi wa mkoa wa Singida watajitokeza kwa wingi, hakuna atakayeachwa au atakayefichwa, hususan hata yale makundi maalum.
Wakiwepo watu wenye ulemavu, tunajua wana mahitaji mengi, ili pia serikali iweze kujua na kuandaa mahitaji yao. Tunahitaji kujua idadi yao, wako wangapi ndani ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo pia hata watu wenye ulemavu wamehamasika, makundi mengine kama wazee pia na wenyewe wamehamasika pia, hata wenyewe ni kundi maalum ambao pia lina mahitaji mbalimbali ambao sisi kwa upande wa serikali kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwa haya makundi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa hata kwenye haya makundi mengine ambayo ni makundi maalum.
Ndugu yangu.
Asante ndugu mtangazaji. Labda tukumbushane tu kwamba sensa ni takwa la kisheria. Ya, labda itokee mazingira ya kuto kuhesabiwa, sijui ni namna gani, ambapo ukiangalia serikali imetoa siku za kutosha kuanzia kesho na zilizo zinazoendelea. Sasa labda tuhamasishane tu kwamba tuhakikishe kila mmoja wetu anahesabiwa. Na kuto kuhesabiwa kwake kwa namna yoyote inaweza ikaathiri, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu lengo la serikali ni zuri kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma wanazozihitaji. Sasa serikali inaanzia huku kwetu sisi, ngazi ya kaya, ngazi ya kitongoji, nyumba kumi na kuendelea. Sasa tuhakikishe.